Katika maisha, kila mmoja anatamani kuweza kuwa na mafanikio. Kila mtu anatamani kukamilisha malengo yake au ndoto alizozibeba aweze kuzikamilisha. Lakini umekuwa ukijiuliza, je, utatumia njia zipi au mbinu gani ambazo zitakufanya uweze kukamilisha ndoto yako? Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza katika akili zao na maisha yao, lakini wanakosa majibu kwa sababu hawajaweza kupata mtu wa kuweza kumuongoza namna gani ya kuweza kukamilisha ndoto zake. Sasa siku ya leo tutaenda kuona ni lengo lipi ambalo limeweza kutukutanisha katika siku ya leo. Kila mmoja ninaamini ana shauku ya kuweza kufahamu au kutaka kufahamu ni nini ambacho kinaenda kutolewa siku ya leo. Sasa kaa kwa utayari. Na kwa majina yangu naitwa Jackson David, ni professional business coach, ni mwalimu wa biashara. Ninawasaidia vijana lakini pia wafanyabiashara na watu ambao wanatamani kuweza kujitengenezea kipato kupitia muda wao wa ziada. Tunapozungumzia biashara tunamaanisha mifumo ambayo inakufanya wewe kuexchange thamani fulani ili uweze kupata kitu fulani. Sasa je, katika maisha yako umewahi kukaa na kupata experience fulani au exposure ya kubadilisha maisha yako kupitia biashara fulani? Sasa leo nimekuletea program maalum ambayo hii itakusaidia wewe kama kijana au wewe mtu ambaye unajitafuta kuweza kujenga mfumo wako na kuweza kubadilisha maisha yako. Wengi tunakwama katika upande wa kutengeneza system. Sasa leo nitakuonesha ni mfumo gani ambao unaweza ukakurahisishia na kufupisha miaka yako ya mafanikio. Ni network marketing. Mimi nimekuwa nikishirikiana na watu wengi sana, hasa watu ambao wana malengo mbalimbali, ambao wanatamani kuweza kubadilisha maisha yao katika upande wa kuwakamilishia ndoto zao. Unajua, kujenga mfumo sio kazi nyepesi, ila kuzipata pesa ni kazi nyepesi sana. Tatizo lipo katika ujengaji wa mfumo ili uweze kukusaidia wewe kutengeneza kipato, ambapo hapa ndipo watu wengi sana wanakwama. Sasa mfumo wa network marketing kupitia kampuni ya BF Suma unakupatia nafasi rafiki ya kuweza kujitengenezea kipato kupitia muda wako wa ziada, pasipo kuathiri majukumu yako, pasipo kuathiri shughuli zako, na ukawa na nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Nini nadhani unajiuliza nini maana ya network marketing? Network marketing, tunapozungumza maana ya network marketing ni mfumo au ni mkusanyiko wa taarifa na kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa lengo la kuweza kugain profit au kuweza kupata kitu fulani ambacho kinaweza kumnufaisha yule aliyomshirikisha katika upande wa ile taarifa na yule ambaye amepata taarifa, wote wakanufaika kwa pamoja. Lakini pia ni mfumo wa kusambaza bidhaa na kuuza bidhaa kwa kushirikisha watu badala ya matangazo makubwa. Hiyo ndiyo maana halisi ya network marketing au kujenga mtandao. Sasa badala ya kukaa unauza duka, unashirikisha watu wengine na haujui nini cha kufanya au cha kujengea mfumo ili uweze kuyapata matokeo, kampuni ya network marketing kupitia mfumo wa BF Suma au mpango kazi wa masoko ya BF Suma umekuletea nafasi hiyo. Sasa wewe kama kijana au wewe kama mtu ambaye unatamani kuwa na biashara yako nje ya mfumo wa ziada ambao unaofanya kwa sasa hivi. Sasa hii ni biashara ambayo inakupatia wewe nafasi ya kumshirikisha mtu mwingine ukalipwa kupitia kazi yako na kazi yake pia, ili wote muweze kufikia malengo yenu. Na mfumo huu umekuwa ukisaidia watu wengi sana, vijana wengi sana kubadilisha maisha yao. Sio vijana tu, watu ambao wamekwama kiuchumi au katika sehemu fulani. Umekuwa ni nafasi ya kuweza kubadilisha maisha yao. Mimi nakumbuka mwaka 2024 ndipo nilipoweza kuipata fursa hii. Wakati huo nikiwa nina hali mbaya sana, yaani yule kocha ambaye unamuona sasa hivi na ungemuona kitambo hicho, ungeweza kusema kabisa hapa hamna jambo lolote linaendelea. Kipindi hicho mwaka 2024 mwezi wa 9 niliweza kupata fursa hii. Wakati huo nikiwa katika hali mbaya, sielewi maisha yangu yapoje, nimepotelewa na mzazi wangu, sina mbele wala nyuma, na ilikuwa ni wakati mgumu sana sana, kwa sababu wakati huo nakumbuka nilikuwa naenda kumaliza masomo yangu ya udaktari. Nilikuwa nasomea udaktari by professional, lakini changamoto zikajitokeza nyingi.
Na nilikuwa katika harakati za mwaka wa mwisho namalizia, na wakati huo natarajia kwenda katika mtihani wangu wa mwisho kumaliza semester, nikampoteza mzazi wangu ambaye ni babangu mzazi, na sikuwa na mtu mwingine ambaye angeweza kunisaidia pengine katika wakati huo. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, na nilikata tumaini la hata kuishi, nikatamani nifanye mambo ambayo kimsingi mpaka sasa hivi ningeweza kujutia kwa nini ningefanya uamuzi huo. Kwa hiyo nilijikuta ninaingia mtaani, ninaanza kufanya biashara ambazo kiuhalisia sikuwa nimezitarajia kabisa kuzifanya katika maisha yangu, lakini sikuwa na budi ya kwenda kuzifanya, ila ilinibidi niweze kuingia kufanya biashara hizo. Nikaingia katika biashara za kuuza, yaani biashara zote unazozifahamu za mtaani za ovyo ovyo, mimi nimezifanya. Hakuna biashara ambayo sijafanya. Nimeingia nimeuza juisi mtaani nikiwa nadhalilika, Nimeingia nikaanza kufanya biashara za umachinga. Nimefanya biashara nyingi sana ambazo kiukweli zilinikatisha tamaa na kuona kwamba sio mtu mwenye thamani ya kufanikiwa tena. Lakini lilikuja tumaini wakati ambapo sikutegemea. Alikuja mtu ambaye sikumtegemea kama angeweza kunifanya niweze kuwepo mpaka sasa hivi hapa nilipo mimi. Na ninamshukuru sana na Mungu ambariki huko alipo. Nilipata fursa hii kupitia Dr. Ibrahim Chenza, ambapo niliona katika posti zake, kama vile ambavyo pengine wewe kuna mtu ambaye umeona posti yake na mpaka sasa hivi umeamua kuweza kuingia katika session ya leo ili uweze kujifunza. Na mimi pia niliweza kupata posti yake nikajifunza, nikaona kwamba pengine nikifanya hichi kitu fulani ninaweza nikabadilisha maisha yangu. Nikakonektiwa moja kwa moja, nikaingia katika mfumo, nikaanza biashara rasmi na chini ya uangalizi au kiongozi wangu Dr. Mbaraka Mbwambo, ambao huyu ni mentor na ni professional business coach na pia ni mwalimu. Ni sio mwalimu tu, ni rafiki. Ni mtu ambaye amesaidia vijana wengi, amesaidia familia nyingi, amesaidia watu wengi sana kubadilisha maisha yao kupitia mfumo huu wa network marketing. Kwa hiyo nashukuru sana kule aliko, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, azidi kumpatia baraka zake na aweze kupata mafanikio katika maisha yake yeye na familia yake. Kwa hiyo hata wewe ambaye umeweza kujoin katika session ya siku ya leo, nimejaribu kukupatia tu kisa changu kifupi ili uweze kuona kwamba kuna stage ambayo unaweza ukawa unapitia sasa hivi wakati mgumu na haujui ni namna gani ya kutoka katika huo wakati mgumu. Pengine familia imekutenga, pengine ni rafiki wamekutenga kwa sababu hauna mwelekeo wa maisha, hauna biashara yoyote au hauna kiwango chochote cha pesa ambacho unakiingiza katika maisha yako. Pengine unadhalilika, unadhalilika kwa sababu hauna maisha yoyote ambayo yanakufanya uonekane kwamba na wewe ni mtu. Ila nikwambie, kupitia mfumo huu au mpango kazi wa BF Suma na network marketing inaweza kukubadilisha pale ulipo wewe mpaka kule ambako hukutarajia kufika, endapo utaweza kuamua na kujiamini na kuanza. Sasa mfumo wa network marketing kupitia mpango kazi wa kampuni ya BF Suma una faida mbalimbali, lakini ningependa nikuonyeshe faida chache. Kwanza, unakupatia mafunzo bure ya ujasiriamali, namna gani ya kujitengenezea kipato, namna gani ya kuifanya biashara kupitia muda wako wa ziada ili uweze kubadilisha maisha yako. Lakini kingine, inakupatia uwezo wa kupata kipato pasipo uwepo wa duka, pasipo uwepo wa fremu, pasipo uwepo wa mtaji mkubwa. Maana yake ni nini? Inakupatia nafasi ya kupata passive income. Maana yake unakuwa una kipato endelevu pasipo kutegemea uwepo wako wa 100%. Lakini inakupatia nafasi ya kujenga timu ambayo utalipwa mara kwa mara kupitia timu hiyo ambayo umeijenga, ambacho hiki tunakiita ni residual income. Unalipwa kupitia watu ambao wako tayari wanafanya biashara kama jinsi wewe ambavyo unafanya. Kwa hiyo kwa maana gani? Haikuhitaji uwepo wako wa 100% kwa sababu tayari kuna timu ambayo umeitengeneza ambayo ina uwezo wa kuifanya ile biashara kama jinsi wewe ambavyo uwepo wako wa 100% unaweza kuifanya biashara hiyo. Kwa hiyo pasipo uwepo wako, basi kuna timu ambayo inakufanya wewe uweze kujitengenezea kipato endelevu pasipo changamoto yoyote. Lakini faida nyingine kupitia kampuni ya BF Suma ambayo inakupatia uhuru wa muda na uhuru wa kifedha.
ambapo ninajua watu wengi sana wanatamani kuweza kuwa na uhuru wa kifedha. Pengine sasa hivi upo katika ajira au pengine sasa hivi upo katika mikono ya wazazi. Ila endapo nikuhakikishie, utapokuwa umetengeneza system na una mfumo ambao unakufanya wewe uweze kuingiza pesa pasipo kutegemea mtu yoyote, hapo ndipo utapoanza kuwa na uhuru wa muda na uhuru wa fedha. Nini maana yake? Una uwezo wa kufanya maamuzi ya jambo lolote unalolitaka katika wakati wowote unaotaka, kwa sababu tayari una financial freedom. Lakini faida nyingine inakupatia uwezo wa kuuza bidhaa. Watu wengi sana wanatamani kufanya biashara lakini hawajui pa kuanzia. Lakini sasa kampuni ya BF Suma inakupatia nafasi ya wewe kusambaza bidhaa au kuwa msambazaji wa bidhaa ambazo hizi utaweza kupata faida kubwa sita. Faida ya kwanza utaweza kupata faida ya retail profit ambayo ni faida ya mauzo ya rejareja. Lakini faida ya pili utapata faida ya monthly bonus, ambapo hapa ni mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi wewe kuna commission yako ambayo unaipata kutokana na mauzo ambayo umeyafanya ndani ya mwezi mzima. Lakini faida ya tatu unaipata faida ya team leverage. Utapata leverage kulingana na timu ambayo umeijenga nayo ambayo ina uwezo wa kuifanya biashara hiyo. Kwa hiyo kuna faida kubwa ambazo utaweza kuzipata. Lakini faida nyingine utapata faida ya kushinda safari ikiwa ndani ya Intercontinental na International. Lakini pia faida nyingine utapata faida ya kushinda gari yenye thamani ya dola 12,000 mpaka dola 25,000. Lakini nyingine utapata faida ya kushinda hii tunaita ni Villa Fund, kushinda nyumba yenye thamani zaidi ya milioni 560, ambapo tayari kiongozi Chenza ameshinda mwaka 2024, lakini pia na kiongozi Imani Moses ameshinda mwaka 2025 pale Mlimani City. Kwa hiyo ni kampuni ambayo inakupatia nafasi katika uwezo wa kuweza kushinda vitu mbalimbali, lakini pia kupata faida mbalimbali. Sasa tutaenda kuona, je, ni kipi ambacho kinakukwamisha katika maisha yako ili wewe kuweza kupata fursa ambayo inaweza kubadilisha maisha yako? Ni kitu kimoja, ni uoga wa kufanya maamuzi. Na hii imekuwa ni ugonjwa mkubwa sana kwa watu wengi, hasa kwa vijana, lakini pia na kwa watu ambao wanatamani kubadilisha maisha yao. Uoga wa kufanya maamuzi kwamba je, hivi nikianza kweli nitaweza kupata mafanikio ndani ya muda huu na huu na huu? Au je, nikianza sasa hivi, je, nitapata nini na nini na nini? Sitofeli hii biashara, sitofeli, au hawa sio matapeli? Sasa yale mawazo ya uoga kwamba una uwezo wa kushindwa au kufeli katika lile jambo, hilo ndio jambo ambalo linakukwamisha maisha yako yote na unajikuta unaendelea kubaki pale pale. Sasa swala ni moja, maamuzi ambayo utaweza kuyafanya ni maamuzi ambayo yataweza kukubadilishia maisha yako na hautokaa ukajuta, kwa sababu tuna shuhuda nyingi za watu ambao wamebadilisha maisha yao kupitia mfumo huu wa BF Suma, kupitia mpango kazi wa masoko ya BF Suma. Kwa hiyo hata wewe pia una uwezo wa kubadilisha historia yako, una uwezo wa kubadilisha maisha ya familia yako, una uwezo wa kubadilisha maisha yako pia, kwa sababu endapo utapata mtu sahihi wa kukuongoza ambaye ni kiongozi katika eneo ambalo unatamani kufikia malengo yako, moja kwa moja automatic tayari umeshaweza kufikia hatua za kuweza kufikia malengo yako na mafanikio yako. Kwa hiyo tuna mipango mbalimbali au tuna mifumo mbalimbali ambayo hii kimsingi inaweza kumfanya kama kijana ambaye hajui nini cha kufanya au ni wapi pa kuanzia akawa na uwezo wa kuweza kubadilisha maisha yake. Haikuhitaji kutumia nguvu nyingi, ila inakuhitaji kutenga muda wako uweze kujifunza ili uweze kujua namna gani ya kuweza kuifanya biashara hii na kuweza kuchange maisha yako. Kwa hiyo kwa wewe nakushukuru sana ambaye umeweza kubahatika kutenga muda wako japo kwa dakika chache tu kuweza kusikiliza presentation hii fupi ya biashara. Mungu akubariki sana. Ningependa nikuache na jambo moja. Katika maisha siku zote, nafasi inapokuja ya kubadilisha maisha yako ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu aliichagua wewe uweze kuipata ili uweze kuyapata matokeo. Na pengine hakuna nafasi nyingine ambayo ulikuwa umeandaliwa kuweza kubadilisha maisha yako. Pengine siku ya leo na muda uliotoa leo ndio umetengwa wewe uweze kubadilisha maisha yako na historia yako. Tofauti kubwa sana ambayo unaweza kuipata, kwanza utajitambua wewe ni nani. Na Ambapo hii ni swala watu wengi wanashindwa kuweza kulifahamu na ndio maana wanachelewa kuyapata mafanikio. Master knowing yourself. Pale utapoweza kujitambua wewe ni nani, basi utatambua kusudi lako pia ni lipi katika ulimwengu huu. Wewe haujaletwa duniani kuwa msindikizaji wa watu wengine. Hujaletwa duniani kuwa mtu wa kushangaa mafanikio ya watu wengine, ila umeletwa kwa kusudi maalum la kubadilisha historia ya maisha yako na maisha ya familia yako. Utajisikiaje siku moja katika familia yako wewe ndo ukawa ni mtu wa kwanza mwenye mafanikio makubwa, mtu wa kwanza ambaye kikao kinapoitwa cha familia hakiwezi kufanyika pasipo uwepo wako? Ni lazima uwepo wako, kwa sababu ni mtu ambaye tayari yupo tofauti na familia yenyewe. Na kitu ambacho kinatufanya watu wengi tushindwe kufanikiwa ni kutokana na mazingira tuliyokulia na familia ambazo tumetokea. Zimetufanya kutubana, kutupatia fixed mindset ambayo inatufanya sisi kuona hatuna uwezo wa kufanikiwa. Mimi nikuulize swali jepesi tu. Hivi toka huu mwaka umeanza mpaka leo, je, ni mara ngapi umewahi kuambiwa na rafiki zako au ndugu zako kwamba wewe siku moja utakuwa bilionea au wewe ni bilionea? Je, hao watu ambao unawazunguka nao kila siku, marafiki ambao unawaona ni rafiki zako au jamaa ambao unaona ni jamaa zako na pengine wanakusapoti katika vitu fulani, je, siku ambayo utafeli hautakuwa na uwezo wa kujiweza tena, je, watakuwa pembeni yako kukusaidia? Hicho ni kitu ambacho unatakiwa kujifikiria, kwa sababu hakuna mtu yeyote atakuja kukusaidia kama wewe hautochagua na kufanya maamuzi ya kuweza kujisaidia wewe kwanza. Dunia haina huruma ndugu yangu, my brother, dunia haina huruma kwa mtu ambaye hana ujasiri wa kubadilisha maisha yake, hana financial freedom. Dunia haina huruma kabisa. Na hilo ninakwambia nikiwa na experience, kwa sababu huko kote nimeshapita. Nimewahi kupitia wakati mgumu sana, ilifikia stage mimi sikuwa na hata shilingi 10 kwenye akaunti, kwenye mfuko. Sikuwa na shilingi hata 10. Nilipitia wakati mgumu sana na ni siku ambayo sitoweza kuisahau. Na katika kitabu changu ambacho ninakiandika sasa hivi, sio muda kitatoka, hiyo story lazima nitaiweka. Ipo. Ilifikia stage niliwahi kukaa zaidi ya siku 4 mpaka 5, ni mtu ambaye ninakunywa maji tu, sili na sijui ninakula lini. Sina rafiki na nimekuja katika mji ambao sina ndugu, sina chochote, na wakati huo nimefika sina simu. Nilipitia wakati mgumu sana my brother, lakini mimi nikutie moyo, wakati mgumu hautoweza kukaa milele katika maisha yako kama utachagua kubadilisha mtazamo wako na fikra zako na kujiona wewe ni mshindi na mtu ambaye unapaswa kubadilisha historia ya maisha yako. Asante sana kwa kutenga muda wako, ulikuwa nami ni Coach Jackson. Ningependa sasa muda huu niweze kukaribisha maswali kwa mtu ambaye ana swali na anatamani kuweza kueleweshwa zaidi, na kukaribisha ili uweze kuuliza swali lako na niweze kukusaidia. Karibu sana. Yeah, Mr. Abdul, Mr. Aristide Yohana, Mr. Drelan Junior, Mr. Madson Yohana, karibuni kwa maswali. Kuna vidoti vitatu hapo kama unavyoona ambavyo unaweza ukaklik hapo ukanyoosha mkono wako ili niweze kukukaribisha pengine kuuliza swali, au unaweza ukafungua tu mic hapo ukauliza swali na nikakusaidia. Okay, Mr. Drelan, karibu.
Sasa kiongozi, samani,
Ndio.
naona mtandao wangu ulikuwa na lag sana yani. Sijui kuna nini leo.
Asante sana.
Yani umenisumbua mno. Kuna concept sijazipata vizuri.
Ndio.
Yani sijajua main, yani sijua kitu.